Kama unavyoona hapa hivi ni ABW Music. Tabaki kuwa presenter Kai. Bwana sifiwe.
Asifiwe sana.
Kwa sababu naona nakumbuka ulichukua award wakati fulani hivi ilikuwa pale. Ile award ilikuwa ni ya nini?
Okay, hiyo award ilikuwa ya New Artist of the Year pale Great Rift Valley, Great Rift Valley Music Production. Yes.
Kwa hivyo kwenye Great Rift Valley Gospel Awards ukakuwa New Artist of the Year.
New Artist of the Year, yes.
Ulifeel namna gani pale umeitwa pale mbele kwenda kuchukua kikombe kile?
Kwa kweli nilisikia vizuri maana si kuna, okay, ndio jambo unaweza fanya ama wakati ulisubmit, lakini unakuwaga na imani ya kwamba utapata. Na ukiangalia pia ile award ama ile category ambayo nilikuwa nimeweka ilikuwa na watu wengi sana. Ilikuwa na watu 18. Na kwa hiyo watu 18 ni kutoka ndani yao nikapata ile ama ule ushindi. Haikuwa kitu ya rahisi na sikuwa nimetarajia. So ilikuwa furaha yangu kuu, na hata nakumbuka wakati nilitembea nikifika pale juu, hata kuongea nilishindwa maana nilikuwa na raha zaidi. Yes.
Hakukuwa na mtu alikuwa amekunong'onezea kwamba wewe ndio mshindi pale?
Sikuwa nimepata yoyote, yani nilikuwa nimeenda vile jinsi ambavyo watu wengine pia wameenda, lakini sikuwa nimejua kwamba naenda nitapokea kile ila award pale. Nilikuwa nimeenda tu sababu watu wameenda, lakini unaenda ukiwa na imani. Wakati wanasoma zile category winner, unaanza kudunda zaidi. Lakini nilifurahi sana wakati hata niliitwa, ilibidi nikakawia tena chini kuelewa ni mimi ama ni mwingine.
Gilbert mwingine.
Na ule ambaye aliniita pia kuna vile alishorten mtumishi Gilbert akasema MG. So haikueleweka bado nikakaa. Wakati alisema mtumishi Gilbert, nilifurahia sana na nikatoka hapo nikiwa na nguvu zaidi.
Naona pia producer wako alikuwa pale ile siku na mkatoka mbio nyote.
Yes, producer wangu pia alikuwa pale na tukaenda wote, na hii ilikuwa njia moja kusapotiana. Maana wakati mimi nimeshinda, ni yeye bado ameshinda. Maana yeye ndiye ametoa ule, amenitolea muziki, video na bado amenitolea audio. So hiyo ni njia moja ya kunisupport pia bado. Yaani amenisupport kwa studio, kuanzia kwa studio mpaka pale ambapo tumepata ushindi pia, tumeenda pamoja. Ndio.
Umekuwa kwenye mziki kwa miaka mingapi hivi sasa?
Okay, niseme mimi kwanza kufanya muziki ile ya serious. Maana hapo nyuma nyuma tulikuwa, wakati tulikuwa tunaanza studio ya ABW Music, tulikuwa tunafanya ile yenye unasema, yani unafanya audio yenye unajua haiwezi enda mahali. Maana tulikuwa tunafanya mazoezi, bado tunajilea, bado tuna producer pia anajifundisha production bado, mi pia najifundisha kuimba, maana sijaimba, mi nilikuwa naimba for fun. Nilikuwa naimba for fun, sikuwa naimba ya kumaanisha ati naimba naweza record muziki na iende mahali. So kuimba kabisa kabisa kwanza nimeanza ile 2020.
So uko na mwaka mmoja na miezi sasa.
Yes. Tangia nianze kuimba ile ya kwamba kufanya muziki wangu mzuri mmoja ambayo nikasema sasa angalau nimefanya muziki sasa. Hizi zingine ambazo nilikuwa nazifanya zilikuwa za kujifurahisha tu nafsi. Angalau pia ujisikize useme nimefanya muziki ama kitu kama hiyo. Lakini kufanya ule muziki nimefanya 2020 ambao nimefanya wimbo wangu mmoja worship ya kiti cha enzi, unaitwa Kiti cha Enzi. Na ambao pia ndio nile submit pale na nikaweza kupata ile award sasa.
Hebu tupe akapela.
Unasema ya kwamba ukiwa kwenye kiti cha enzi Baba tunakuabudu, ukiwa kwenye kiti cha enzi Baba tunanyenyekea. Namna hiyo, namna hiyo. Yes.
Sawa.
Yeah.
Hivi so uko na miziki mingapi?
Okay, so far hizi miziki zenye niko nazo audio nimefanya video, okay, miziki zote audio nimefanya ni miziki 5. Lakini na video nimefanya moja.
Video iko moja.
Video nimefanya moja ambayo ni hiyo ya Kiti cha Enzi ambayo nimefanya. Lakini hizi ambazo audio zingine ndio nilikuwa niko na plan ya kufanya huu mwaka sasa hizo video. Yes.
Hii video ushai upload YouTube?
Yaani nimeupload pale, iko inapatikana pale YouTube. Ukisearch Mtumishi Gilbert Official utanipata pale, utasubscribe, alafu utaweka like yako na comment pia. Na bado
Ongea tu, hata kama utaongea Kiluhya ongea tu.
sawa sawa. So okay, utaipata pale YouTube ni Mtumishi Gilbert, utalike, utasubscribe pia na utashare. Na itakubariki sana, ambayo ni wimbo wa worship ambao pia mimi mwenyewe wakati nausikia huwa unanijenga na pia umebariki watu wengi sana. Nafikiri pia wakati utauona huo muziki utakubariki. Yes.
Kwa hivyo naenda pale kwenye YouTube channel ya Mtumishi Gilbert, Alafu Mtumishi Gilbert Official. Alafu utaona hicho kibao Kiti cha Enzi, right?
Yes.
Kiti cha Enzi. Kuna watu wanaingia sana Illuminati ili watoboe kwenye mziki. Una plan hizo hivi karibuni?
Mimi sitarajii hizo, maana kile kitu ambacho nafanya ya kwamba ninajiamini, nikiamini ya kwamba Mungu ananiwezesha nitafanya. Kama nilianza ya kwamba nilianza kama kwa kujifurahisha, na imefika wakati Mungu ameweka huo mzigo zaidi ya kwamba naweza fanya kitu na kikafurahisha mtu na mtu akakisikiza na akakipenda kibao ambacho nimekifanya. So inanitia nguvu ya kufanya bidii sana ya hata kazi yangu ingine kando na hii sasa, ambayo itanisaidia ili ya kwamba nikaweza kupata hela ya kutusaidia kufanya hii production yetu. Yes.
Kwa hivyo hutaki mambo na Illuminati.
Mambo ya Illuminati hiyo mimi siwezi nikakubaliana nayo, maana mimi namtukuza Mungu kutoka ndani. Mimi by the way sifanyi kwa kufanya ati natafuta pesa, bali mimi nafanya kwa yani yangu ni kama huduma yani. Mimi nataka nifanye kitu iweze kumfikia mtu ikambariki mtu. Si kufanya ati nifanye nifurahishe tu watu, bali ni kitu ambayo pia itamtukuza Mungu.
Umeoa?
Yes, nimeoa, niko na mke mmoja na niko na watoto wawili.
Hivi hawa warembo warembo wengine huku nje hawakusumbui? Maana sijaona pete mimi.
Pete bado, lakini
Wanakusumbua sana.
okay, unajua changamoto hazikosi.
Kama hiyo sasa.
Changamoto hazikosi. Lazima utapatana na changamoto. Kuna mtu atakuona by the way, atafurahia, atakupenda tu, atakwambia anataka namba, lakini sababu wewe mwenyewe unajijua na unajielewa, lazima ukuwe na limiti zako.
Taomba namba, lakini shemeji ana kuunderstand.
Na shemeji lazima atanielewa.
We ni mke wako, mimi ndo shemeji yangu. We ni
Sawa sawa, mke wangu atanielewa na atajua kwamba kazi naye ifanya ni iko na changamoto zake. So lazima anielewe, na pia mimi lazima pia nijielewe, maana nisipojielewa nitajiingiza katika mambo mengine pia ambayo itavunja nyumba yangu pia. Yes.
Sawa, hivi vision ni gani? Unaelekea wapi?
So natarajia ambavyo kile kitu ambayo naweza sema kwamba kile kitu ile award ambayo nilipata ili motivate, ilinitia nguvu zaidi, ilinifanya nikaona kumbe ninaweza. So imenipatia ile morali ya kufanya kile kitu kwa kumaanisha. Hata naamini ya kwamba ile video, hata nikiweza taka kufanya video yangu nyingine haiwezi ikalingana na video yangu ile ya kwanza. Maana sasa imenitia moyo ya kwamba kile nikiweza kufanya kitu kizuri, kile pia hata wakati mtu anakiangalia kile kitu ambacho nimekifanya pia kikuwe cha ambacho ni kimembariki mtu. Yes. So natarajia mahali ambapo nipo saizi, kesho yangu najua kwamba kesho ni Mungu anaijua, lakini nina imani kabisa kwamba naenda mbali. Nina hiyo imani.
Okay.
Yes.
Ushai kukutana na wale watu ambao wanasema kwamba siku hizi miziki ya injili imepotea kabisa, hawaimbi injili?
Yeah, nimekutana na watu kama hao.
Unasemaje wewe kwa hilo?
Mimi nasema ya kwamba wajua kila kitu, kila mtu ana mawazo yake, lakini wewe ukijiamini wewe mwenyewe na kila ambacho unakifanya, ukijua kwamba ninafanya hii kitu, unajua kila kitu is about faith. So ukiwa na imani ukisema ya kwamba kila ambacho nakifanya kitaenda mbali, hiyo imani yako itaisaidia kuboost hiyo kitu isonge mahali ambapo unatarajia kwenda. Lakini najua kwamba miziki pia za gospel zina nafasi yake. Nilisha kwamba watu wengi hata ambao walikuwa katika miziki za injili wameondoka, pengine wakaenda kwa laini zingine wakijua kwamba hizi hazina, lakini sisi ambapo hatuko na tunajua nini maana yake kumsifu Mungu, maana kila hizi kazi zote ambazo tunafanya ni Mungu anatusaidia kufanikisha. So kama Mungu amenisaidia nimefanya, kumaanisha hii kitu bado itaenda mbali. So nina hiyo imani ya kwamba hata nikiendelea kukaa katika hii muziki, muziki itaenda mbali, na muziki wa gospel haitabaki ambapo vile watu wanafikiria kwamba utarudi chini, bado utaenda tu mbali. So wale wachache ambao tumesimama tukiendelea kushikilia, tutausukuma na urudi katika nafasi yake.
Watu wengi sana wanasema waimbaji wa nyimbo za injili ukimuita kanisani anakuitisha pesa. Unafanya bure.
Niseme kusema ukweli ya kwamba sijawahi enda mahali ambapo nimealikwa nikaenda nikafanya kazi ya Mungu ama nikaabudu, maana ukikumbuka kwamba nimekwambia pale kila ambacho mimi nafanya ni huduma. Sijaienda mahali pale na nikasema mtu ndio niimbe na kulipisha hivi na hivi na sijawahi hata siku moja, siwezi nikasema. Lakini wakati ambapo umefanya kitu kwa roho yako safi na Mungu amepitia mtu akakubariki, unakubali, huwezi kataa baraka ambayo mtu amekubariki. Lakini unajua kuna vile unakuja unageuza kitu inakuwa kama biashara. So kama umeweka biashara ndio utaenda ya kwamba lazima unilipe hii ama tutaelewana hivi ndio utakuja kuimba pale. Yes.
Tumemaliza, lakini hebu zungumza na mashabiki wako, wa expect nini kutoka kwako 2022 sasa hivi?
Okay, hii 2022 tuna mashabiki wangu waweze kutarajia mambo mapya mengi sana, ambapo kuna vitu vingi sana ambavyo pia tumeweza kuzifanya. Vile ambavyo nimesema, tuko na saizi niko na audio 5 ambazo sijafanya video zake, na hizi video zinakuja. So waweze kutarajia kitu ambayo video ambayo ni quality, video safi ambayo inakuja pale YouTube bado. Endelee kusubscribe pale kwa Mtumishi Gilbert Official na kutarajia vitu zingine mpya ambazo zinakuja pale. So hiyo mwaka ya kwamba tunataka kufanya mambo mengine mapya na pia mambo makubwa. So tuendelee kutarajia sana ya kwamba kuna vitu zinaanguka pale YouTube. Thank you so much.
Umemaliza?
Ya, nimemaliza. Alafu bado kando na hiyo, mi bado ni pia niko na garage inaitwa Perfectors Motor Hub. Mi ni director, ni managing director huko. So pia wanaweza nifuata pale.
Wapi hapo? Hebu waambie vizuri, waambie vizuri.
Okay, niko na garage pale Kolen inaitwa Perfectors Motor Hub na mimi ni managing director pale. So mkitaka kututembelea pale, tunafanya body work, spray painting, tunafanya mechanical service yote, tunafanya tinting, wiring, upholstery, kila kitu. Ukitembea pale kazi yote ya gari utapata tunafanya pale.
Wape namba basi, mtu kama hajui place mko akupigie simu afike haraka haraka.
Yes, kama ukitaka kunipata utapiga namba ya 07 34 44 15 55. 07 34 44, sorry, nimechanganya kidogo.
Ongea basi Kiswahili.
Okay, ni 0734 44 16 55. Hiyo ndio namba yetu ya simu, na bado ukienda pale kwa Facebook utaangalia Perfectors Motor Hub, utatupata pale na utaona kazi ambavyo tumefanya, tumeziweka mahali pale. Yes.
Thank you. Alikuwa ni mtumishi Gilbert, mimi hapa naitwa Presenter Kai, namaliza nikikwambia kwamba wabaya wapo, wabaya tunaishi nao. Cha msingi zaidi, jua kuishi na wabaya ili kwamba uweze kuepukana na mabaya. Nenda kwenye YouTube channel ya mtumishi Gilbert Official, subscribe pale, angalia ile video iko pale, alafu as you keep waiting kwa zile video nyingine ambazo anaendelea kuzifanya chini ya producer Abu Toz.